Hi, I'm Chef Titus. Nataka leo kuandalia chakula kitamu yani. Chakula ni kitamu. Leo mtakiona taratibu, tutafuatana moja kwa moja hadi kwa mapishi yangu. Kabla hujaanza mapishi kidogo, nitaanza na kuonyesha viungo, spices. You know, if you have a spices, make sure you cook something delicious which people can eat and feel. So what I want to show you is my spices. I have a lot of spices, but I know some of people don't like spices, but for now, I can cook for myself. But if you don't like, just cook like the way you love to cook for yourself. Okay, ninaanza na kuonyesha spices zangu. Hapa nina tomato. Ni tomato, nina tomato tatu kwa chakula changu cha leo. Nina chumvi, I have my salt. Here is cubes, Royco cubes. I have garlic too. I have my oil. Don't forget my oil. This is oil. I have carrots. Wow, my food are going to be delicious. Hey, I have coriander, dhania. Wow, if you have coriander, just know that my food is not just for playing, it's a real game. Eh? I have here pilipili boga, hoho. If you know, you know now. I want to make some food which someone can eat and feel that he is eating food. Now here I have onions. Finally, these onions. Maze, you need to use a lot of onions so that your food, it have a lot of taste. If you eat food and you don't listen any taste, just notice something is not right there. Okay, my main food, I have my maize here. That's my food of the day. I have my maize here, this maize, this plain maize. Mahindi changa ya kutengeneza kidheri, ila hii sio kidheri. This is different food. You can see, you can follow me until the end of this video. Please don't forget to subscribe. Here I have my Irish potatoes. I chop it. There are just only 4 Irish potatoes, but they are big, they was big. Imekuwa kubwa sana, so nimechop chop, imekuwa simple. So I have to make it. Oh, I have another one. Green peas. This piece, my piece, my green peas. If you know, you can buy it and to make it at your home, and you feel happy. So I want to start cooking. Please keep watching this movie. It's a video, it's a good video. Just know it's funny video. I'm Chef Titus. Don't forget to subscribe. I want to start cooking. Just be with me. Follow my instruction so that one day you decide to cook this food. Don't forget, if you forget, you can't cook, and it is delicious, you know. Okay. This is my sufuria and I start cook. Nataka kufuatana na mimi moja kwa moja hadi mwisho. Nitaanza na mafuta. Mafuta, our oil. Hope you remember our oil. Then you need to wait until sufuria yako iwe dry. After that, then you can put your oil. Not just put oil on the water. Utachomeka nani. Be careful. Usipike tu. So as I can see, sufuria yangu iko tayari. So ni kuanza mapishi sasa moja kwa moja. I put my oil. My oil was 2 serving spoon because my meal is small. Chakula yangu ya leo ni nyingi, si ndogo. Baada ya kuweka mafuta, nitaweka kitunguu changu kwenye mafuta. Yakishakuwa moto kwa dakika 2. Sawa? Kitunguu chetu kitaiva baada ya dakika 5. Tafadhali.
As you can see, kitunguu kiko karibu kuiva, ni kuiva kinaiva polepole. Baada ya dakika 5 hivi kitakuwa tayari na tutaweka vingine ambavyo vinahitajika. Ukiona kishakuwa brown kweli, kwa sawa, kinanukia. Kikishafika hapa, kishaiva vizuri hivi, unachukua tomato zako unaweka. Hizi tomato zako hapa, unachukua unaweka, inaiva vizuri kabisa, unakoroga, inachanganyika kabisa kabisa, hakikisha inaiva vizuri, badala ya kupika chakula ambacho hata mwenyewe hautakitamani, haitakuwa ni vizuri. Yes, unachukua unaweka wa hey, usipike hivyo, usije ukachukua vitu na kuweka tu, hey, utaharibu. Chef Tito. Hizo ni tomato nimeweka, zinaiva. Baada ya dakika 3-4 itakuwa ziko tayari, na tunaendelea kuweka viungo vingine ambavyo vitaleta ladha. Ukila mwenyewe unasema wow, siachi chakula mimi nakula hadi tumbo lifike mwisho. Kumbuka tumbo halina mwisho. Hey, kuwa na heshima. Naam. Hizo ni tomato zinaiva, ziko karibu kuiva. Zikishaiva kila kitu kitakuwa sawa kabisa, ni watu wale kula. Bas, sasa tutaweka garlic yetu. Usishangae mapishi yangu, hivyo ndivyo ilivyo. Tutaweka garlic. This is garlic. Kitunguu saumu. Oh. Kitunguu saumu tushaweka. Kamera yangu itabidi tumesongea karibu ili tuone tunachokipika ni nini. Tushaiweka, kila kitu iko sawa. Shangaa na Chef Tito, hivyo ndio upika, kwani iko nini? Hakikisha kila kitu kiko on the right place. Okay, tutaweka moja kwa moja pilipili boga. Hii ni tutaiweka. Hey, kwanza sikunukia, yaani ungekuwa ungekula, lakini usijali, nitakutumia online utakula hadi ushibe. Tutakuja tuweke carrots kwa pamoja, viive vyote kwa pamoja. Jue kuna wale wanapenda karoti ngumu na kuna wale wanapenda imeiva vizuri. So mimi ni yule ambaye napenda ziive vizuri. Kishaiva vizuri, hata mama kila anasema mambo fresh. So, kwa hivyo nitaweka moja kwa moja carrots. Hoja yangu nifuate instruction. Ukishaifuata, wacha kuhangaika kuangalia kwenye sufuria.
Iandike chini kisha ufuatilie jinsi nilivyopika, ukapike kwako, au utakuwa na shida. Hata ukimpatia mzee chakula atahisi kweli nina haja gani ya kuhangaika nje nikitafuta wengine wakati gani ambao watanisaidia, na kuna chakula tamu ndani ya nyumba. Acha mvumilie, ukishamaliza kula chakula tamu unaenda kula tamu zaidi, hata usiulize. Kando na hiyo, wewe kama chef unahitaji kuwa na hii. Ukishakuwa na hii inashika sufuria, usije ukachomeka ukanilaumu. Yeah. Spices zangu ziko tayari, nitakuja kuweka cubes. This is Royco cubes. If you want to put Royco cubes on your food, please don't put full. Kamimine, kamimine kabakie kama unga. Kamiminie kwa sufuria ili kasije kaka, mtu asije akala akaipata yeye peke yake, atakulaumu wewe chef, na kumbe sio hivyo, ni mambo zako ambayo hukuelewa. Utakafinya hivi kwa utaratibu, kanamiminika. Ukitazama wenyewe una raha kweli kama chef wapika, wajisikia. Yes. Unachukua kitu ya kushikia usije ukachomeka, unakitumia vizuri kitaratibu yani. Royco yetu iko sawa, ishachanganyika. Tutachukua chumvi, salt, and then we will add to our spices. You know, I'm still cooking spices, sijaweka chakula bado. I'm still mixing my spices so that when you put your food now, it will be already mixed. It can't take you long to mix or whatever and whatever. It will be delicious for yourself and you will feel, you will be happy. But I finished to put my salt. Now I will mix my salt so that iende ndani kabisa. Ukila usihisi kuna chumvi, kuna nini, spices zote zitapotea, zitakuwa ladha moja. Okay. Utachukua hiki kibakuli, utachaza maji, kwa maana sasa inakuwa dry and that's not good. Ishakuwa dry, so you need to add some water so that it will be good. Hivyo itaungua so vizuri. I add one. Najua kama pishi, so usije ukashangaa huoni chakula. I said follow my instruction. Don't worry about the sufuria. Sufuria hiyo inapika, but what I'm telling you is what I'm doing. So concentrate for what I'm telling you, because that's the only thing can help you. You know, just write down and follow my instruction. It will help you on your life. It doesn't matter it will be where, on your house, on someone's house, somewhere, on the restaurant. You know, especially in the restaurant, this food is used mostly. So you need to be careful. Well, chunga. Kabla hujafanya kitu, fikiria. Okay, and then it's time to put our maize. Nataka tuweke mahindi yetu kwa sufuria, so ndo sasa yakishaiva kidogo tunaendelea. Wait, close the door.
Wewe unafanya mambo yako.
Natengenezea watu chakula.
Wabuki. Nishapita. Nishaharibu video.
Ashapita, ashaenda. Anachukua, anaweka.
Wapika?
Napika chakula ingine tamu.
Tamu.
Tamu sana.
Wapika na nini mchele?
Mchele hata ushaiva.
Uko? Uko?
Uko huko nje. Unfortunately, kumekuwa na a lot of meeting here, so I was handling. Now I'm back. I'm sorry guys. Venye tulikuwa tushaweka mahindi yanaendelea kuchemka, ni wakati wa kuweka our green peas. Our green peas tulikuwa tena bado tunaiboil, so tunachukua tunakuweka, yani unachukua unaweka ila usifanye hivyo utaharibu. So our green peas is here. I was boiling actually, so I will put here so that it will continue with my maize. Tapunguza maji yenye nilikuwa nimeweka. Wow, nimepunguza sasa, imebaki dry. I want to put on my maize so that iendelee kuiva. No more question. If you want any question, just drop your comment down there. Just share, talk anything you want to watch. Just do anything you want. Do more things there. Make sure you do something. Don't forget to subscribe because I'm waiting for your subscription. Okay? Okay, our peas now ndo tunaweka, ndo to add another things. Don't worry, wherever you are, it will be amazing and it will be delicious. Although uta taste, lakini the way I'm cooking, you will feel that you have already tasted it. No, it's so delicious. My food is mixed food. I cook maize, plain maize, green peas, and I'm going to add Irish potatoes later on, waru. And after I add this, remember, bado sijaeka my coriander, my dhania. After I finished all thing, I like to put my coriander on the last minute. That's how I like, so that isipoteze ladha yake jamani. Oh, ikipoteza ladha yake unafikiri utakula vipi? You need that taste. When you eat, you taste. Taste your feeling. Before you taste your feeling, taste this first, so that when you're going to taste your feeling, it will be the last time, no? Ka feeling kana kwanga ka mwisho, ukishajibamba, ukishajitanua mambo yako, don't worry about yourself. Bado na mix vitu zangu huko polepole, vitakuwa poa, ikishakuwa poa, mambo fiti, mambo fresh, mambo fresh. Okay. Wacha tuipatie like 10 to 15 minutes so that iive. Okay. Sasa ni wakati wa kuweka viazi yetu, angalau vichanganyike na chakula yetu ya leo, eh? Usije ukauliza jamaa umetupa wapi viazi. Hapana, viko hivi hapa, ni ufuatane na mimi usije ukapotea. Nimevimimina vyote, usije ukasema sijui vimekuwa vingi umeweka tano. Hapana, pike kwako vizuri, usije ukapotea njia ukapigwa bure. Haya, viazi vyetu vinaiva, vinaendelea, iko sawa. As you can see, Niko almost kumaliza. Usije ukauliza kwani niko mbio. Hapana, niko taratibu.
Hiyo ngoma ni nzuri sana lakini.
Mambo fiti, mambo freshi, kila kitu sawa. Utangojea nimalize alafu tuonje wote. Utafanya kuonja kwa macho, mimi nikila ili nikwambie taste yake. Sawa? Alafu baada ya hapo tushaweka viazi. Unajua tushaweka viazi, tunahitaji kuongeza maji ili viive vizuri. Sawa? Hey, hii si vanilla, hii ni mkebe tu nimetumia kwa kubebea maji. Haya ni maji. Usije ukaweka vanilla kwa chakula chako. Bas, tumeweka maji, nikuendelee kuiva, inaiva. Na huu si mtokoi. Hey, hii ni chakula special food. Ukipika mwenyewe kwako utajisikia, as long as you follow my instruction, it will help you. If not, utajisumbua. It's our time to put our coriander to our food now, not anytime again, because my food is ready. Now it's my time to add. Tukiendaga, tukiendaga. Tutaweka tuimix vizuri. Baada ya kumix hapo ndio tujue tufanye nini ingine, kama ni kukula ni kukula, kama ni kufanya nini. Tuibebe, tunaichukua, tunaweka kwa mdomo, si mahali pengine. Unachukua unaweka kwa mdomo, usije ukafanya mambo zako alafu ukaje kusema ati Titus akaniambia tu unachukua unaweka. I'm chef. So I'm just cooking. So I'm taking my things on the right place. Unachukua unaweka Ninachukua ninaweka Hey, hey. Our food is almost to be ready. Nitapakua ikishakuwa tayari, sio saizi, bado inaiva kidogo, like 10 minutes itakuwa tayari, and then you will see my recipe how it is. Tutatest hapa, tukishamaliza kutest. Thank for your subscribe if you can. Thank for your views, thanks for your share, thanks for your comment, and I will appreciate if you will do all of those things. Thank you guys. I'm waiting to test my food. It's almost to be ready. It's there. I'm still cooking. 10. Wow, our food is ready. As you can see, this is my food, my today's recipe. By the way, I use with my rice. So nimepika rice pia, nikaichanganya. Angalia venye kanatoa moshi wewe, unakatamani lakini hatuwezi kula juu nakaangalia tu kwa umbali tu. Haka kanachochea tu tumbo. Smart, you can enjoy yourself by the way. You can eat until you feel that you are fulfilled your stomach. That's my recipe, guys. Although mchele wasumbua watu kupika, lakini I can give you a small recipe, a simple recipe. Just only advice. No, I'm not going to cook. I'm just helping you using my advice. If you want to cook mchele, chukua example, acha nikutolee example. Hiki kikombe ni kimoja, umejaza mchele wako hapa. Chukua vikombe vingine viwili hivi vya maji. Ukiwa na mchele hii moja hii, weka maji vikombe viwili hivi. Usije ukatumia kitu kingine ama unasema natumia macho. Natumia macho lakini yatakuchanganya, tafadhali usije ukalia tu, oh, mchele wangu unatoka vibaya, oh, mwenye duka ameniuzia mchele mbaya. Hapana, maybe wakati mwingine atakuwa ni wewe. Mchele ukiwa umejaa hapa, uweke kando. Pima maji vikombe hivi viwili, mwaga, tia kwenye sufuria. Utanipa majibu baadaye. Bye bye for now. Nimekupa simple recipe as you cook. Haya, mimi hapa ni kuendelea, tunaendelea. Nikukula kamchele kangu pale kule fiti, nikienda nikiendanga. Wow. Sasa ningekuwa hapa ningepeleka zaidi ya 10. Ay, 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 ay. Nice food. Wow, what amazing. Wow. Otherwise, bye. Please don't forget to subscribe to my channel.
I'm Titus Ingutia, Chef Titus Ingutia, but I use Titus Ingutia. That's on the name I use to. I use their YouTube, all social media, YouTube, Facebook, Instagram, Titus Ingutia. That's only everywhere, Titus Ingutia. You will find me. Just download my recipe if you want to download, and you will watch on your own. Like, share, subscribe. I feel happy and God bless you. Bye bye for now. Chukua, anaweka, anachukua, anaweka.